Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii pendwa ya Mnyasa Media. Wewe ambaye unatutazama kwa mara ya kwanza na hujafanya zoezi zima la kusubscribe, ni kuombe sana uweze kusubscribe channel yetu hii ya Mnyasa Media. Leo katika ligi kuu ya NBC Premier League kule jijini Mwanza kwa maana ya uwanja wa CCM Kirumba, mechi kubwa ya wakubwa imechezwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kati ya Simba Sports Club na Azam FC. Katika mchezo huo ambao umetamatika kwa timu zote mbili kuishia kupata alama moja, kwa maana ya Simba wamevuna alama moja na Azam FC wameweza kuvuna alama moja katika mchezo huo. Simba Sports Club imepata alama moja baada ya Azam FC kupitia mchezaji wake Prince Dube kupata goli la utangulizi katika mchezo huo, ambapo Simba Sports Club waliweza kurudisha goli hilo kipindi cha pili kupitia free kick ambayo alipiga mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Katika mchezo huo ambapo timu zote mbili zimetoshana nguvu, timu zote mbili zilishambuliana kwa bidii na kwa kasi sana na kufanya mchezaji Prince Dube kuweza kupata goli la kwanza na kuiandikia Azam FC goli la kwanza, ambapo golikipa wa Simba Sports Club Ayub Lakred aliweza kupambana kuweza kuzuia mchezo huo kwa maana ya kumzuia Prince Dube asiweze kufunga, lakini ikashindikana. Na kwa kipindi cha pili Simba Sports Club dakika za jioni sana kupitia mwamba Lusaka Clatous Chota Chama kama kawaida yake alipiga mpira ambao uliweza kudunda na mwishowe ukadundia ndani ya nyavu na kuifanya Azam FC iweze kuruhusu bao na Simba Sports Club kuweza kusawazisha. Mpaka dakika 90 timu zote mbili ziliweza kuvuna alama moja, kwa maana ya Simba moja na Azam FC moja, kwa maana ndani ya dakika 90 goli zilizofungwa ni 1-1 na kuifanya Simba Sports Club kuweza kupata alama moja na Azam FC alama moja. Na katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Young Africans wanaongoza wakiwa na alama 37, wakifuata Azam FC ambao sasa wana alama 32 na Simba Sports Club wakiwa na alama 30. Hatujui nani ataibuka ubingwa msimu huu kwa sababu timu zote hizi tatu bado zipo kwenye ushindani mkubwa na mechi bado zipo. Kwa hiyo timu yoyote kati ya hizi inaweza kunyakua ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha komenti yako katika channel yako hii pendwa na katika video hii ya Mnyasa Media ambayo tumeweka hapa kukuchambulia na kukupatia maelezo mafupi kuhusiana na mechi ambayo imechezwa leo jijini Mwanza kati ya Simba Sports Club na Azam FC, na hatimaye mchezo umetamatika kwa timu zote mbili kutoshana nguvu katika mchezo huo. Ni yapi maoni yako, ipi kauli yako kuhusiana na mchezo huu? Unaweza kudondosha komenti yako hapa na sisi tukaipata moja kwa moja. Mara zote wahenga wanasema wanatumia kauli moja, anasema la kuvunda halina ubani. Na siku zote ukimtonosha mtu kwenye kidonda basi kidonda huwa kinauma sana. Ndivyo anavyofanya Prince Dube. Prince Dube mara kadhaa ameonekana anaiadhibu sana Simba Sports Club anapokutana. Ni mchezaji ambaye mara nyingi wanapokutana na klabu ya Simba, mara nyingi huyo Prince Dube amekuwa anaiadhibu sana klabu ya Simba. Wengine wanatumia msemo kama huwezi kumpiga adui yako basi kinachotakiwa kufanya ni kuweka amani. Basi kama inawezekana Simba Sports Club basi wafungue kibubu chao wamsajili Prince Dube ili msimu ujao tuweze kumuona ndani ya uzi wa mnyama. Kama inashindikana basi waendelee kupata maumivu hivyo hivyo kwa kumwacha Prince Dube akiwaadhibu kama ambavyo anawaadhibu. Hayo ni maneno ambayo wengi wanazungumza kwamba ni wakati sahihi sasa kwa Simba Sports Club kuweza kumsajili Prince Dube ili wasiendelee kuumizwa na kuadhibiwa kama ambavyo anawaadhibu mechi baada ya mechi wanapokutana katika mitanange ya ligi kuu ya Tanzania bara.